Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christine Mdeme amesema mkoa huo umejipanga kuzuia maambukizi ya virusi vya corona katika minada ya stakabadhi ya mazao ghalani kwa msimu mpya wa mauzo ya mazao ya ufuta, soya na mbaazi kwa mwaka 2020-2021. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Bi Christine Mdeme amesema kuwa katika msimu mpya wa mauzo ya mazao, matarajio ya mkoa ni kununua tani za ufuta 12,108 na mazao ya soya pamoja na mbaazi ni tani 17,711, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanunuzi na wauzaji wa mazao katika minada wanakuwa salama katika kipindi hiki ambacho jamii inakabiliwa na janga kubwa la COVID-19.
Minada itafanyika katika vituo vitatu ambapo vituo hivyo ni Songea Namtumbo na Tunduru kwa utaratibu ufuatao. Songea mnada utafanyika siku ya Jumatatu, Namtumbo mnada utafanyika siku ya Jumatano, Tunduru mnada utafanyika siku ya Alhamisi. Kila mnada utakuwa na watu wachache wanaowakilisha wakulima na wanunuzi ili kuondoa mikusanyiko kwa lengo la kujikinga na maambukizi ya ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya corona kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya.
Katika hatua nyingine, Bi Christine Mdeme ameagiza chama cha ushirika kuhakikisha wanaondoa changamoto zilizojitokeza katika msimu uliopita, hasa ya ukosefu wa vifungashio.
Wakulima na wanunuzi kushindwa kupata vifungashio kwa wakati. Hivyo, ili kutatua changamoto hiyo iliyojitokeza katika msimu uliopita, ni vema sasa changamoto hii ikamalizwa. Hivyo naviagiza vyama vikuu vya ushirika kuhakikisha vifungashio vinapatikana kwa wakati ili kuwaondolea kero wakulima na wanunuzi katika msimu ujao.
Kwa upande wake, meneja wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU Juma Mwanga anasema chama hicho kitahakikisha wakulima wanapata faida kwa kupata bei nzuri za mazao, ikiwa ni pamoja na kuondoa changamoto zote zilizojitokeza katika msimu uliopita.
Tumejipanga kwa msimu huu wa 2021 wakulima waweze kuuza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, na zile changamoto zote ambazo zilikuwa zimejitokeza kwa msimu uliopita kama vifungashio, kwa msimu huu tumejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha changamoto hizi zinazuilika. Lakini kwa mwaka huu tumeongeza maghala matatu. Kwa hiyo tutakuwa na maghala matatu na makampuni ya usafirishaji zaidi ya matano, wakati mwaka jana tulikuwa na makampuni matatu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeondoa tatizo la usafirishaji ambalo lilikuwa linachelewesha kupeleka mizigo kwenye maghala makuu kwa wakati.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wanasema wanatarajia mabadiliko haya katika msimu mpya.
Stakabadhi ghalani ya mwaka jana kwenye swala la ufuta ilikuwa mbaya sana, japokuwa makato yalikuwa makubwa kidogo, mwaka huu apunguze kidogo, makato yale ni makubwa. Kwenye soya huku na mbaazi huku ndo kulishuka sana, kwa hiyo yani kuliumiza sana wakulima.
Kwa hiyo kimsingi mwaka huu tunachofikiri katika hilo, wawe basi stakabadhi ghalani au chama kikuu cha ushirika SONAMCU kijipange vizuri, kwa maana usafiri upatikane kwa wakati, kwa maana kuwafikia wale wakulima walio ndani zaidi waliojiandaa wapate hela zao mapema, kwa sababu wanakaa wamejiandaa, magari yanakuwa shida namna ya kwenda kuchukua.
Hii ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.